Jahlihim alafu an-nifaqa wa admanu at-tatbila wa idha usiba al-qawm fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila. Hizi ni zama ambapo kwamba hali yake imebadilika na imekuwa sauti ya punda ina thamani hata kushinda sauti ya farasi. Uhakika na ukweli imekuwa ni giza na imebadilika, na imekuwa ndimi za wale wanaosema haki na uadilifu inachukuliwa ni batil na upotevu. Wale ambao kwamba wanaonekana wao ndo watu watukufu wanaleta maendeleo, wao ndo watu ambao kwamba wameshika mambo maovu na machafu na wanagharamikia, na wanaosema haki wanadharauliwa. Viongozi wameketi katika viti vyao wakiongoza wananchi wao, utafikiri tunaoongozwa ni ng'ombe na mbuzi. Hata ingekuwa hivyo tunavyofanyiwa sisi na tunavyofanya sisi ni ng'ombe wanaofanyiwa wangekubali, lakini sisi tumekubali. Na alisema ukweli Imam Malik rahimahullah ta'ala, a'malukum ummalukum, matendo yenu yanathibitisha uovu au uzuri wa viongozi wenu. Wa mithla ma takunu yu'ammaru alaykum, na vile mnavyokuwa ndivyo atakavyokuwa viongozi wenu. Na Allah mpatii kiongozi dhalimu cheo isipokuwa wanaoongozwa tayari wameshajidhulumu. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, na hivyo hivyo tunawapatia uongozi baadhi ya dhalimu kwa baadhi ya wengine kwa yale wanaoyachuma katika maovu. Na watu wakiwa wameharibikiwa katika tabia zao, hao ndo mayatima wa ukweli, wafaa waliliwe na wahurumiwe. Sisi tumekuwa mayatima sana. Laysa alyatimu man mata waliduhu, innama alyatimu yatimu alilmi waladabi. Huyu ndo yatima wa kweli. Qulibat mafahimu alhayati wa budilat وتغيرت في عصرنا الأشياء، فالصدق جهل والوفاء سذاجة والمكر عقل والخداع ذكاء. لو كان ينطق ذا الزمان لقالها أنتم علي مصيبة وبلاء. Hii ni zama ambayo kwamba uhai umebadilika na umeche.